Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, Mungu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu tu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Maana kuna wengi ambao tumepewa taarifa, wengi wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tunawafahamu, kuna wafanyakazi wenzetu, kuna watumishi wa Mungu wenzetu, kuna wajirani wema, kuna marafiki, kuna familia. Mimi na wewe tumetoa nini? Ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana tukielewa hilo na kuomba, mtoto wa Mungu, usiangalie cha uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, lakini na kuomba ungana nami, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tujinyenyekeshe, tumwambie asante, tumwambie hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna wa kufananisha na wewe, hakuna ambaye anastahili kutukuzwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kuheshimiwa, anastahili kupewa sifa na utukufu, anastahili kuabudiwa. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tunaenda kuomba. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023 hadi leo, maana wewe umekuwa mwaminifu hadi tarehe hizi 7 mwezi wa 12 mwaka 2023. Safari yote umekuwa pamoja nasi, na hata leo na hata siku hii na hata saa hii, nani kama wewe? Nani amefanya? Ni ujanja tumetumia, ni fedha tungetumia, ni mamlaka tungetumia, hamuna chochote, ila ni kwa rehema na fadhili zako. Utukuzwe na uhimidiwe, uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana muda na saa hii tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu, tunakuja mbele yako Bwana Yesu hivi tulivyo. Tunaomba peleleza mioyo yetu, peleleza fikiria zetu, mawazo yetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu. Angalia ndani yetu Bwana, kama tunastahili kusimama mbele zako. Maana ambapo ukiona upungufu, tunaomba tufinyange, tuoshe, tutakase, maana kama vile mfinyanzi anavyofinyanga udongo, finyanga upya mioyo yetu, iumbe upya kwa damu yako ya thamani. Maana tunakisogelea kijito cha utakaso, maana tunakuja chini la bomba lako Bwana, tunaomba kuoshwa na kutakaswa kwa hiyo damu inaosha, inatakasa. Utufue kama mfuaji anavyofua nguo, akihakikisha kama nguo zinakuwa nyeupe, maana nguo zetu ni mioyo yetu, uhakikishe kama inakuwa nyeupe na tuweze kustahili mbele zako. Asante Bwana Yesu wa kutuosha na kututakasa. Basi tukubalie utujaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu, ukatufundishe, ukatuelekeze. Karibu Roho Mtakatifu muwiwaje, Uwiwishe wewe ambaye ni Roho Mtakatifu wa furaha, utujaze furaha, utujaze karama na vipaji, utujaze amani. Karibu wafariji watoto wako, karibu walio katika vilio, walio katika shida, walio katika tabu. Karibu Roho Mtakatifu, ulete mabadiliko, maana unapokuja, unaposhuka, unaleta mabadiliko. Leta mabadiliko jioni ya leo, leta mabadiliko mchana wa leo, leta mabadiliko alfajiri ya leo, leta mabadiliko asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuko mahali hapa. Ndio e Mungu, nami niko mahali hapa sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya utimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi niko mbele zako, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nileweshe kwa Roho Mtakatifu kama utakavyo, nijaze Roho Mtakatifu wako bila kipimo. Asante Mungu wangu, asante Jehova Jireh. Na kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, basi zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama ulivyokusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, Ibilisi na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, maana kuanzia muda huu, saa hii, dakika hii na sekunda hili, mbinu zote angeweza kupitia ribosika, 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 zimefungwa, zimefungwa, zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme, asante King of King, asante kuko mahali hapa, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Kwa wale ambaye waliposikiliza ujumbe kwa njia ya audio niliyotuma usiku wa manane, nami nilisema kwamba kila binadamu atasimama mbele ya Yesu Kristo kwa kutoa haja yake, maana alipokuwa naishi ulimwenguni, kama alitenda mema au alitenda mabaya, maana kila binadamu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Ila ujumbe wa leo nao unakuja usaidia wale, maana kuelewa, maana tusije tukaendelea kunungunika na kusema Mungu atende, Mungu aponye, Mungu atusaidie, Mungu mbona hajibu. Lakini tunapomba kwa imani, tuamini kama tumepokea. Lakini inawezekana, kila mara ninakwambia, inawezekana we mwenyewe ndio ungano najifunga. Ndio maana ujumbe huu utakuja kusaidia tena. Karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika Injili takatifu ya Marko sura ya 11. Napenda nisome mstari wa 24 hadi wa 26. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawaambieni, munaposali na kuomba kitu, amini kwamba mumekipokea, nanyi mutapewa. Munaposimama kusali, sameheni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nyinyi makosa yenu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo. Maana yake alikuwa nasema kwamba wengi wanakuwa na manunguniko, maana wanabaki wanamanungunikia Mungu au wanafikiria kwamba je, naomba namna gani Mungu anasikia maombi yangu? Na ndio maana wengi wameamuru kutegemea dunia, na ndio maana wengi wameamuru kutegemea waganga wa kienyeji, kuona kwamba mganga wa kienyeji ni bora kuliko Mungu, kuona kwamba mganga wa kienyeji anaweza kutenda kuzidi Mungu, kuona kwamba Mungu hawezi kukusaidia shida lako hapo kazini, shida ya uchumi wako, shida ya watoto wako, shida ya magonjwa, ya mashambulio ya magonjwa, Lakini kumbe haujasimama vizuri mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ujumbe huu unakuja ili uweze kusaidia tena. Maana tunaposikia kwamba kwa hiyo tunapokwenda, kwa hiyo tunapomuombeni Mungu jambo lolote, hakikisha kwamba Mungu anatenda, Mungu anatupa. Nawaambie, mnaposali na kuomba kitu, amini kwamba mumepokea. Maana ninapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba na kuinua mahitaji yangu, nina imani namna gani? Naamini kama niko naomba mtu ambaye ananisikia, niko namzungumzia ambaye ananiona na ambao ananisikia, au namzungumzia nani? Au naamini hilo? Au nafikiri kwamba acha nipitishe tu, wacha niende kanisani kwa sababu wengine wanaenda, wacha niende kwa sababu wengine wanaingia kwenye madhabahu na mimi naingia. Unafanya bila kuelewa. Na ndio maana nilisema ni lazima kwanza ujifunze huyu mwanaume Yesu, huyu ambaye amepigiliwa msalabani, alikubali kuchomwa msalabani, alikubali kuinuliwa msalabani, alikubali kuteseka, kutemewa mate, kukataliwa na kila mtu, ili aweze kunipata mimi, ili aweze kupata wewe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. We unasema nini mtoto wa Mungu? Leo unanungunika, unaona hakika kuna jambo lisipowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Impossible is possible with Jesus Christ, ambao unaona haiwezekane, lakini kwa Mungu inawezekana kupitia mwanaye Yesu Kristu inawezekana. Usiogope wala usifadhaike. Lakini sikiliza ushauri anatupa. Mnaposimama kusali na msamehe kila mtu aliyewakosea chochote. Mnaposimama na kusali, sameheni kwanza kila mtu aliyewakosea chochote. Na tafakari. Wengi wanasema pana, maana siweze nikamsamehe, na unasema siweze kumsamehe, na unaendelea kuomba na kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, unaendelea kunungunika na utaendelea kunungunika, maana hautaona mabadiliko. Utaomba namna gani? Anza kwanza usamehe. Musamehe mume wako, musamehe mke wako, musamehe jirani yako, musamehe mfanye kazi mwenzako, musamehe ndugu yako, musamehe naye Mungu, na ndipo utaenda mbele za Mwenyezi Mungu bila kubeba vidonda ndani yako. Maana siweza nikaenda na vidonda, maana yake vile vitanizuia, vitazuia maombi yako. Wewe kaka, dada, wewe mama, wewe kijana, utaomba lakini hata kuwepo kuta, maana unaomba kuna kuta, unaomba vile yule ambaye hujasamehe anakuwepo kuta inazuia maombi yako, maombi yako aende popote. Unapapayuka, unaomba, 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 anabaki hapo hapo. Leo kubali, sikia sauti. Unaposikia sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mchoyo, usifanye moyo wako kuwa mchoyo. Kubali kumwambia Mungu, niko tayari kumsamehe. Kubali kusema tayari nimemsamehe. Umemsamehe rafiki yako, umemsamehe jirani yako, mwanafunzi mwenzako, umemsamehe mwalimu wako, mwanafunzi wako, kila mmoja. Angalia ili uweze upata baraka, ili uweze ufanikiwa, ili Mungu aweze kutimiza ahadi zako katika mwaka huu 2023, ili Mungu aweze kukuwekea ratiba ya mwaka 2024, ili Mungu aweze kuvukisha salama. Kubali, kubali, tafakari, maana amesema, kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mumepokea, na ndipo taomba. Na ukiamini kwamba umepokea, maana unaomuomba sio bayari.
Sio Bayali, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu anayoishi, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haijalishi unapitia katika magumu, lakini unaomba kuwa na uvumilivu, ukuwa na subira, kuwa na uvumilivu, usikate tamaa. Maana kumbuka neno la Mungu katika Injili takatifu ya Luka sura ya 18. Yesu anatoa mfano, anawaambia mfano ili kuomba bila ukata tamaa, bila kuchoka, bila kuchoka. Enda kumwendea Mwenyezi Mungu, enda kumkumbusha, na anajua, anafahamu, lakini enda ufungua kinywa chako na kumwambia. Lakini ukihakikisha kwamba umesamehe, maana kuna mzigo unaenda nao. Ukihakikisha kwamba umejitakasa, ukihakikisha kwamba umejisafisha, maana Mungu ni mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Unajua neno la Mungu nasema katika kitabu cha nabii Isaya ila 59 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, maana mkono wa Bwana sio mfupi ili ushindwe kutenda, wala masikio yake sio viziwi, lakini ila shindwe usikia. Lakini maovu ndiye anasababisha akajitenga, maana sisikie wala siweze utazama. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wa leo uweze kukusaidia, uweze kunisaidia, ndipo nitaweza kusonga mbele na ukua kiroho na kufanikiwa katika mahitaji yangu ambayo natamani Mungu anitendeye, ambayo natamani Mungu akutendeye. Maana ambapo nasema haiwezekani, lakini nakwambia kwamba inawezekana kwa imani. Na ndio maana unaweza kuamuru kusema leo nasamehe, unaweza kuamuru kuanza upya, unaweza kuamuru, ni mwamuzi wako. Nami nakuongoza katika sala hii fupi, wewe ambaye umeguswa na kuamuru na unahitaji ushauri, kila mara unaweza kutuma message kwa ile namba unayoiona inayopita kwenye YouTube, ile namba, au kwa wale ambao hawana YouTube unaweza kutuma na wewe message, maana kwa namba hii kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56. Ninarudilia tena, kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56. Wewe ambao uko tayari, basi rudilia maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa matendo, ninazozifahamu, nisizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Maana kuanzia leo tarehe 7 ninakubali, taja jina lako, ninakubali mimi Bwana Yesu uje na ukaribisha ndani ya moyo wangu muda wowote ninaobakiza kuisha pa ugeneni, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali, umeamuru kuanza upya kabisa, umeamuru kuungana na Kristo upya. Hongera sana. Na muda huu tunaenda kuomba, maana neno la Mungu limesema kwamba tunapokwenda kusali tuamini kama tumepokea. Nami ninaamini kama Mungu anaenda kugusa, Mungu anaenda kuponya, Mungu anaenda kufungua vifungo, Mungu anaenda kubariki watoto wake. Basi tunaenda kuomba. Ikiwa ni mgonjwa au unamuunguza mtu hospitalini, basi muwekee mkono wako kwa imani, au we mwenyewe unaweza kujiwekea mkono. Jiwekee mkono unapoumia, shika mara ambapo na maumivu, shika mara ambapo amekuambia kwamba iwezekane. Wamekuambia madaktari, una makaratasi kwamba ubakie nyumbani, hakuna msaada tena, hakuna dawa tena za kuweza kukusaidia. Umekata tamaa, machozi anakutoka usiku na mchana, lakini nataka nikwambie kwamba kuna ambao nakwambia ni zaidi ya madaktari, maana ni Yesu wa Nazareti. Tunapokwenda kumwita naye Najua na bobo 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 shira basaka taraba bokondoro boshikandera basaka taraba ribashindera basaka taraba. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Yesu Mesia, maana uko mahali hapa kwa ajili ya neno lako, uweze kutimiza neno lako, maana neno lako Bwana na mmeniweka mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe ongezeke nami nipungue. Na ndio maana muda na saa hii tembelea mmoja baada ya mwingine ambaye amekubali, ambaye amepiga magoti, ambaye ameanguka kifudifudi, ambaye ameshika ndugu yake, ambaye ameshikilia mguu wake, ameshikilia ziwa lake, ameshikilia ubavu wake, ameshikilia macho yake, ameshikilia tumbo lake. Enda ugusa Bwana Yesu, enda utembea Bwana Yesu, enda utembea Bwana Yesu, maana ni neno lako. Bosharabasakataraba ribashindarabasaka rikorobosaka rishandarabasaka, maana ni kutimiza neno lako Bwana, maana ni kutimiza neno lako Bwana. Vidonda vinakauka, vidonda vinakauka, magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, maana wamekata tamaa watoto wako Bwana. Enda ugusa Jehova Jire, enda kuwagusa, enda uponya. Natangaza uponyaji nami, natangaza uponyaji unaopatikana katika jina la Yesu, maana mara ambapo madaktari wameshindwa, madawa wameshindwa, na wamekuambia bakia nyumbani, ngojea mauti, ita Yesu wa Nazareti ambaye na uzima, ambaye yeye ni zaidi ya madaktari, ambaye ni muumbaji. Bosharabasakataraba, boshandarabasakataraba, rikorobosakataraba, rishandarabasakataraba, rikarabasakataraba, bobosharaba, ribashirabasakataraba. Mwambie Yesu wa Nazareti, Yesu akanaponya, Yesu akanagusa, Yesu akanafungua vifungo, kuta zinaanguka. Natangaza uzima, maana natia chumvi ndani ya maji katika siku ya leo, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaendelea kuwaponya, kwa wale ambao unaendelea kuwagusa, kwa wale ambao unaendelea kuwafungua. Asante Bwana Yesu. Magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi ambayo ilikuwa wawasikie, masikio yanafunguka, macho yanafunguka, vipofu vinaona, virema vinasimama kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wako. Asante mfalme wa falme, asante mfalme wa falme. Mapepo anakimbia ambaye amekuzuru muda mrefu, anakimbia, anatoweka katika muda na saa hii, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante King of King, asante Bwana. Waguse wajazito, gusa viumbe vimo ndani yao, wawezeshe Bwana Yesu, wasaidie Bwana, wafikishe, wavukishe Bwana miezi ya kupromosha mimba, wafikishe mawiki ya kupromosha mimba, wakuheshimu, wakutukuze, wakushuhudie, waseme kama unatenda. Wepushe Jehova Jire, maana kila mara ni machozi. Wepushe ile wiki, wepushe yale mawiki, wepushe ule mwezi, wepushe yale miezi. Kila mara inapofika mimba inaporomoka. Bwana, achilia kiumbe kikuwe, achilia Bwana Yesu, ondoa laana Bwana, utukufu na heshima, maana itakurudilia wewe kama utakavyo. Waguse watasa, waguse wanaitwa tasa, tumbo za watasa ziweze kufunguliwa kwa utukufu wa jina lako Bwana, maana utukufu wote utakurudilia. Asante Bwana Yesu, fufua uchumi uliozama, saidia mama huyo, baba huyo, kijana huyo, bariki watoto wako, bariki Bwana, wanaenda kukutumaini. Tawala wanafunzi wanahitaji usoma, wawezeshe, waongezee elimu, waongezee maarifa. Asante Bwana, wabariki watumishi wa Mungu, wabariki viongozi, tuweze kuishi katika nchi za amani.
Tunajifunika kwa damu yako ya thamani, tunajificha katika mwezi huyu, maana ni mwezi ambao unaomalizia mwaka. Tunaomba Bwana Yesu, enda utuongoza, enda utulinda, maana tunakuamini utatuongoza salama na utatuvukisha salama kwa nguvu ya mwanako Yesu Kristu. Bosharaba, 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 kwa uwezo na mamlaka wa jina lako Bwana Yesu, tuna imani utatuvukisha salama. Asante Bwana, maana programa yote, maana ratiba yote ya mwaka kesho, ya mwezi huu iko mikononi mwako. Asante katika mwaka mzima. Asante Bwana Yesu, enda utuelekeza, enda utuonesha yale ambayo hatukuyakamilisha, tuweze kuyakamilisha, tuwezeshe Bwana, nasi tunakuomba timiza yale ambayo umetuahidia katika mwaka huu Bwana, ukaturudishie kama utakavyo Bwana. Asante Mfalme, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ndugu yangu, kaka na dada, tuendelee kuombeaniana, tuendelee kuwa imara katika maombi na tuende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe, lakini tuende kumwamini Mungu wetu, Mungu wetu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumwamini atatufikisha salama katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Amina. Na naomba basi kila mmoja endelee kuomba, tukiendelea kuombeaniana na kuinuana, tutafika salama. Mbarikiwe sana, na Mungu akiniwezesha tena tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Mungu anawapenda na mimi wakaka na wadada nawapenda. Tusisahau tena kusaidia wengine, kuwapa ujumbe, tusaidiane, maana wakati tuko katika vitani hapa duniani. Amina.